Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Kwa majina naitwa Jane Muthuri, ninatoka upande wa Kiwanjani. Na nashukuru siku ya leo tumeweza kukutana tukiwa vikundi hapa, ikiwa inaongozwa na Chemichemi ya Ukweli. Na leo hii nikaona ni vema niweze kuzungumza juu huwa tunashughulikia watoto wale ambao wako katika mitaani, tunaongea na wao juu ya mihadarati na wale ambao wametoroka katika mboma zao kwa njia moja au ingine, na wale dropouts, wale ambao wamedrop katika shule, huwa tunawashughulikia tukiwa hiyo kikundi. Pia nikaona ni vema juu hata mimi niko na mtoto ambaye jina yake anaitwa Kelvin Mugambi. Alikuwa anasoma University, Kenyatta University, na wakati alitoka shule alidrop akiwa third year, akarudi nyumbani, akasema hataki kuendelea na shule juu alikuwa amepatana pia na company ambaye haikuwa inaridhisha. Maybe ndiyo ilimfanya hata akatae kuendelea, na akakuja tukakaa nyumbani almost one year, na baadaye alikuja tu kutoka nyumbani, lakini niliona tu mienendo nikaona ni kama labda kuna kitu alikuwa anatumia, although nilikuwa namuongelesha, yeye anasema hatumii kitu yeyote, lakini ni kama alikuwa anatumia, labda aliingia katika hiyo company akaanza kutumia madawa, vitu kama hizo. Hatukuelewa zaidi, lakini alikuwa mtoto mwerevu sana na mtoto ambaye hakuwa hata anaongea sana, ni mtoto mtiifu. Alitoka tu nyumbani siku moja na akaenda tu hivyo kutoka 2018 mwezi wa 3, na kutoka hiyo wakati hajawahi rudi nyumbani. So naomba tu mahali yeyote anaweza kuwa ako, ajue bado tunampenda, aweze kurudi nyumbani na tuendelee kukaa. Na pia hata serikali wao wanatusaidia hasa kwa watoto wale ambao wana drop shule, kwa watoto, kwa mambo kama hayo yanawaingia. At least waone vile watakuwa wanasaidia hao watoto kama hizi seminars sasa tunakuwa nazo, wanaongeleshwa. At least hata kama kuna kitu wanapitia, wasikose kueleza wazazi. Juu saa zingine mtoto pia anaweza kuwa kuna kitu ambacho anapitia na haelezi, inamfanya achukue hatua ingine ile ambayo itampoteza zaidi. So langu tu kama mzazi ni kuomba mahali yeyote ako arudi, na zaidi ya yote wale ambao wanasikia hii wanisaidie na maombi ili huyo mtoto aweze kurudi nyumbani. Ni hayo tu. Huwa nasikia sana, nasikia machungu katika roho yangu juu ya hiyo maneno ya huyo mtoto. Lakini najua juu ule Mungu tunaomba ako, atamgusa mahali ako kama ako hai. Lakini huwa tunaamini hajakufa, ako tu juu Mungu ako anamulinda mahali ako, na tunaomba aweze kurudi nyumbani. Watu wanisaidie, ukisikia tu jina ya mtaa alikuwa ananiita Nash. Ukisikia kijana kama huyo ni mweupe na ni mrefu kiasi, so mnaweza asiliana na mimi. Alipotelea tu, alitoka tu nyumbani.
Walikuwa huku tu Isiolo.
Alikuwa tu huku Isiolo. Wakati alitoka shule tu akasema anataka kuja nyumbani. Akasema wacha akuje akae nyumbani kama.
Kuna kitu imemsumbua akakae halafu tumuongeleshe arudi tena shule. Juu ilikuwa tu mwaka yake tu ya kumaliza. So alitoka tu asubuhi, hakurudi tena.